Mtendeni
Amina.
Kwa ambao nifahamu kwa majina yangu naitwa Paul Elman Limo, nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Nimetokea Morogoro, lakini pia nimehitimu katika chuo cha International Evangelism Center kilichopo Sakila Arusha. Kiukweli namshukuru Mungu kwenye masomo yangu amenipigania, nimemuona. Kiukweli haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kabisa, lakini namshukuru Mungu, huyu Mungu wangu ambaye nilimwamini toka siku ya kwanza napanda basi mpaka nafika pale Arusha, kiukweli nilimuona kabisa.
Ah, kabisa. Amen.
Naomba tukae.
Amen.
Kiukweli nilimuona sana kwa sababu kutokana na mazingira niliyokuwepo, kiukweli hayapendezi Mungu. Nilikuwa nasikia ushuhuda pale wa mzee ambao alikuwa anaongea kuhusu habari ya maisha yake. Kiukweli shetani ametutesa sana, ametutesa mno. Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa mlevi, nilikuwa nakunywa pombe na ikafika hatua mpaka nikawa navuta bangi. Nilivuta sana bangi, kwa navuta za kawaida, nilikuwa kama za kawaida hizi hazinitoshi. Nikawa nachukua zile high grade, kama mtu anajua labda kuna bangi za high grade, skanka zile zenyewe zile. Kwa hiyo nilikuwa zile ile kawaida nikipiga sisikii kitu. Nilikuwa sisikii kabisa. Lakini nikawa nikiagiza ile skanka ikija, nikipiga ni moja tu, yaisikia kitu. Kwa hiyo huyu Mungu kweli ni mzuri. Kwa hiyo nawashauri pia hata vijana wenzangu ambao umepata hii neema kuitumia kwa kweli.
Mm. Yes.
Muitumie sana.
Amen.
Muitumie sana kwa sababu kuna watu wako hapo nje wanateseka.
Mm.
Kwa sababu sio kama unapenda, unajua kuna muda kutokana na zile stress za maisha zinakufanya unakuwa unatumia vile vitu.
Mm. Mm. Mm.
Labda changamoto za maisha hapa na pale, kazi haziendi, nini, masomo, au umejichanganya katika magrupu ya ajabu, kwa unakuta unashindwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi unatamani kuacha kwamba sasa hebu ngoja niache, lakini kutoka labda na wazazi wanakuambia mwanangu, acha, nenda katika njia hii.
Mm.
Unatamani kuacha lakini unashindwa, kama vile unakuwa umefungwa kwa kiasi fulani na zile dawa na yale madawa au zile bangi au pombe, unapokuwa unatumia kwa muda mrefu unakuwa addicted.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishakuwa addicted kuacha inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi pia ilikuwa inaniwa kwa ngumu kuacha, kwamba najikaza kwamba nasema leo siwezi sipigi, kwa sababu ilifika mahali nikaona kama vile najiumiza, naona navuta sana alafu sisikii kitu chochote.
Mm.
Sigara mimi nimevuta, nilikuwa na rafiki zangu wanatoka China huko, wanaleta zile sigara za kutoka China kwenye viboksi, napiga yani naivuta kama vile si kitu gani, mpaka nilikuwa najishangaa kuna muda, kwani hivi ni nini au ni nini?
Mm.
Kwa sababu nilianza na pombe, lakini nikaona kama vile pombe mbona kama vile haingii vizuri yani.
Mm.
Kwa hiyo nikawa natafuta na vitu vingine ambavyo vinaweza vikanifanya nika